Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunadhani kuwa si busara sisi kama taifa kushambulia na kubeza washirika wetu wa maendeleo, bali tunapaswa kurejesha kwa nguvu na umakini uhusiano wetu na washirika wetu wote, badala ya kuwaona kama maadui na kuwaita majina ya kebei, huku bado tunaomba na kupokea misaada kutoka kwao. Na hili nilifafanue. Waheshimiwa viongozi wenzangu, tumekuwa na tabia ya kuita watu mabeberu. Mnaweza mkaona ni jambo jepesi, lakini lazima tufikirie sana. Tuna washirika wengi wa maendeleo ambao wanasaidia mambo mengi Tanzania, mataifa makubwa, hasa mataifa magharibi. Hawa watu wana balozi zao hapa, wana watu wao, kila linalozungumzwa wanalisikia. Alafu tunakwenda kwao kuwaomba misaada mbalimbali, hiyo na wamekuwa wanatoa na mingine hawatoi, hiyo ni jukumu lao. Lakini hawa watu tunawabeza, tunawaita mabeberu, wana nia mbaya na Tanzania, tuna wivu na Tanzania, tunaona kama Tanzania ina tunu ya kipekee kabisa huku duniani ya kuonewa wivu na mataifa makubwa kama Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa. Sawa, sisi tuna sovereignty yetu, tuna uhuru wetu wa ndani, lazima tuulinde, lazima tuutetee. Lakini tunaweza kuulinda na kuutetea bila kuwatukana wenzetu, kuanza kuita mabeberu, wanyonyaji, wana wivu na sisi. Hizi lugha sio diplomasia ambayo Tanzania imezoea kuishi nayo. Rasilimali fedha na utaalamu ni muhimu katika vita hii. Vita hii ina gharama. Wataalamu katika masuala ya fedha washirikishwe ili wasaidiane na viongozi waliopo serikalini kuweka msukumo mkubwa zaidi. Tunatambua juhudi kadhaa zinazofanywa sasa na serikali chini ya waziri wa fedha kuzifikia taasisi hizi kama World Bank, kama IMF. Hata hivyo, vita hii inahitaji wigo mpana kuliko wa serikali peke yake. Waziri wa fedha na walioko serikalini wana majukumu mengi kama ambavyo nimesema. Waziri wa fedha leo afikirie corona, waziri wa fedha afikirie bajeti nzima ya serikali yote, afikirie kodi za wananchi. Kwa kweli lazima huyu mtu atazidiwa. Kwa hiyo lazima tuweze kuunda system ama machineries ambazo zinaweza zikafanya kazi kwa kusaidiana na serikali bila kukwamisha shughuli nyingine za serikali. Tukiwategemea hawa wa serikali, wakichelewa tutawalaumu, kumbe pengine wangeruhusu wasaidiwe, mambo haya yangeweza kuwa rahisi rahisi zaidi. Viongozi wa staff wakiwemo magavana wa benki kuu na watendaji makini na wazoefu wa zamani katika Wizara ya Fedha wanaweza kuisaidia serikali sana katika kama hatutaendekeza ubinafsi, chuki na visasi. Kwa sababu pengine tukianza kutawaliwa kwamba walioondoka ni wao, sio sisi tena, sisi ndio tuna madaraka. Sasa hizo ni ubinafsi, chuki na visasi. Wakati wote tukumbuke watu wetu wanakufa kwa kukosekana msukumo wa kutosha. Tunaendelea kushauri mkakati makini wa kufanya mashauriano jamani, na mashirika ya fedha duniani. Tumeona World Bank na International Monetary Fund wanatoa fedha mbalimbali kwa watu na mataifa mbalimbali. Kuna mashirika vile vile yanayosaidia masuala haya ya masuala yanayohusiana na mambo ya afya, kama Center for Disease Control, Global Fund na mengine yanayoweza kutusaidia kuipunguzia serikali yetu mzigo huu. Serikali tayari ina commitment nyingi, ina upungufu wa fedha za kuendesha shughuli zake, kuendesha shughuli na huduma za kijamii. Sasa katika mazingira kama hayo ambako serikali haiko, yani inahitaji msukumo. Sasa kama kuna chano, Rais huko nyuma alizungumza habari ya kuwaomba wenzetu wafikirie kupunguza madeni. Hili ni jambo jema, sisi tunalipongeza, lakini msukumo basi upelekwe kwa kasi, kwa sababu hizo fedha tunazihitaji leo kuliko kesho. Tunahitaji sana leo ili mipango mingi ya serikali isikwame na maisha ya watu wetu vile vile yaweze kuwa salama. Watanzania wenzangu, uhusiano wetu na shirika la afya duniani, yani World Health Organization, unatia shaka. Hawa ni wadau muhimu katika vita hii. Sisi si kisiwa. Nasisitiza, hatupaswi kuwakwepa wala kuwabeza. Hata kama kuna mambo haturidhiki nayo, lugha tunayotumia kujadili lazima ifanane na ilingane na ustaarabu wetu uliotukuka miaka mingi na aina diplomasia inayotupa heshima katika dunia ya watu wastaarabu.
Tumeze viburi vyetu, tutafute amani kwa kuheshimu maelekezo na itifaki za WHO. Labda katika kufafanua hili, wapendwa wa Tanzania wenzangu, WHO ni mojawapo ya mashirika ya Umoja wa Mataifa. Sisi ni memba wa Umoja wa Mataifa. Milipuko yote huku duniani inapokuwa inaanza, watu ambao wanaratibu mambo yote ya kiafya dunia nzima ni WHO. Hawa watu ni sehemu yetu na sisi ni sehemu ya WHO. Sisi ni members wa WHO. Hili ni shirika tanzu la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kama sisi tuna kiburi cha kujitenga na Umoja wa Mataifa, tufanye kiburi cha kutengana na WHO. Sasa hili ndio jambo ambalo mimi binafsi nalisisitiza sana.
Ndio kosa lake. Kosa la Magufuli ni kudhibiti watumishi hewa, ndio kosa lake. Kosa la Magufuli ni kujenga miundombinu bora katika nchi yetu. Kosa la Magufuli ni kuhakikisha elimu bure kwa Watanzania wote. Kosa la Magufuli ni kuhakikisha mtoto wa maskini anapata mikopo chuo kikuu. Kosa la Magufuli ni kuhakikisha wanawake wanaheshimika na wanapata nafasi katika nafasi za uongozi. Kosa la Magufuli ni nini? Uzalendo wake kwa nchi yetu ndio kosa lake maskini. Akili yake anayoitumia kufikiri pakubwa kwa maslahi ya nchi yetu ndio kosa lake. Hana kosa lingine. Na wanapambana usiku na mchana, hawalali. Kwa akili hizi za Magufuli, kwa uzalendo huu wa Magufuli, wana mashaka vyama vyao vitakufa kifo cha mende, chali paka cha, hakuna kesho. Wana mashaka. Wao nadhani makanisa yakiongezeka waganga wana amani? Hawawezi kuwa na amani. Ukweli umetamalaki, uongo lazima uanguke. Hii ndiyo shida tunayoipata sasa. Wameamua kuwa vibaraka, wameamua kutumika. Akitokea raia wa nje akaikebehi Tanzania, wao wanachukua ujumbe wa raia wa nje, wanaugazeti, wanaupamba, wanauamplify. Kwa wao matusi dhidi ya nchi yetu ni bora zaidi kuliko kuisifu nchi yetu. Kwa wao maadui wa nchi zao wa nchi yetu ni marafiki wakubwa zaidi kwao kuliko marafiki wa ndani ya nchi yetu. Hawa ndio aina ya wapinzani tulio nao. Watu wa hovyo hovyo tu. Na wanadhani watu watawaogopa wasiwaambie. Nani anawaogopa wapinzani wa hovyo hawa? Nani anawaogopa? Vibaraka wa wazi hawa. Nani anawaogopa? Watu wa babaifu, wadhaifu, wafu wa fikra, nani anawaogopa hawa? Watu ambao wamejitoa mhanga kuihujumu nchi yetu wazi wazi, nani anawaogopa hawa? Watu ambao wameamua kupingana na juhudi za kuleta maendeleo kwenye nchi, nani anawaogopa hawa? Nataka niwasihi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, katika uchaguzi wa mwaka huu, kwa aina ya wapinzani tulio nao ambao wao wenyewe wameshindwa kuongoza hata vyama vyao, kusimamia hata msingi wa katiba zao, kusimamia maslahi ya wanachama wao, aina ya wapinzani hawa tutawashinda. Tutawashinda kwa sababu zipo sababu za sisi kushinda. Sababu ya kwanza, chama chetu ni imara, madhubuti na kina uwezo wa kukabiliana na chama chochote katika medani ya siasa za nchi hii. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, tutakuwa na mgombea ambaye kila Mtanzania anamhitaji kwa sababu hana mashaka juu ya utayari wake, hana mashaka juu ya maamuzi yake, hana mashaka juu ya uzalendo wake, hana mashaka juu ya mapenzi aliyonayo kwa nchi yetu. Kwa mgombea huyo CCM itashinda. Lakini tutakuwa na ilani bora iliyobeba matarajio ya Watanzania. Kwa ilani hiyo Watanzania watatuamini, watatupa kura. Lakini chama chetu kitashinda kwa sababu kitakuwa na wagombea wanaokubalika, wanaotokana na wananchi, mahitajio na matarajio ya wananchi wenyewe. Chama chetu kitashinda. Lakini chama chetu kitashinda kwa sababu tunamuomba Mungu chama chetu kishinde, na chama chetu kitashinda kwa sababu tunawaamini Watanzania kwa kazi tuliyowafanyia na kwa imani walio nayo kwetu, wataturidhia kuweza kutuchagua ili tuweze kushinda kwa mara nyingine. Chama chetu kitashinda. Wakati wenzetu wanashindana na sisi kwa uongo, sisi tutashindana nao kwa kuwaonyesha ukweli na kazi tuliyoifanya kwa maslahi ya Watanzania. Chama chetu kitashinda.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.